Kuhusu hela hamna shida, mimi niko tayari kuuza hata mboga mboga, ili mradi tu maisha yaende sawa. Au kuna mwanamke mwingine wewe?
Hapana, mimi sina mwanamke mwingine yote zaidi yako.
Sikia, awepo asiwepo, mimi niko hapa, siondoki, siendi popote. Alafu namtaka wewe mwanamke aje hapa nimuoneshe mimi ni nani.
Ndugu yangu, huwezi amini yani. Yote yametokea, lakini issue ambayo inaendelea sasa hivi ni kubwa zaidi. Huwezi amini, yule mwanamke sasa hivi anaishi nyumbani kwangu. Amekuja pale na mabegi yake, amekuja kuhamia kabisa. Namuuliza, wewe kuna issue gani inaendelea? Ambia yeye amehama kwao, sijui amekimbia wazazi wake, amekuja kuishi na mimi nyumbani kwangu. Hii issue inaingia akilini kweli?
Hapo ndugu yangu, cha kufanya bora umfukuze, bora umfukuze arudi kwao, kwa sababu unajua yule ni mtoto wa shehe. Sasa shehe kama akigundua kwamba yupo kwako huyo mtoto wake, na unamjua shehe yule mkali, sasa je, wewe unahisi kitatokea nini? Shehe yule anaweza kakaa kitako kukusomea rubadili, ndugu yangu. Yaani wale mashehe hawaoni shida kuvunja siku yao moja kukaa chini kitako na kusomea wewe arubadili. Yaani ndugu yangu, wanaweza kukusomea rubadili mpaka ukachanganyikiwa, na ni issue tu ndogo ya mtoto wao. Sasa ni bora umfukuze.
Kwa nini sasa nianze kumtimua wakati unajua kabisa ni shemeji yako na ameamua kutoka kwao kunifuata mimi nyumbani kwangu?
Najua ni shemeji yangu na sio kwa ubaya. Issue ni kwamba imetokea sasa yule mzee kakusomea rubadili. Wewe umekuwa chizi, unapita mtaani unaokota makopo. Hebu jiulize utapata faida gani? Yaani nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, unapokuwa unaokota makopo unajiona uko sahihi. Yaani unakuwa unaona kama wewe ndio umejaza benki pesa zote. Sasa hilo swala sitaki wewe likukute ndugu yangu, na wakati mimi nipo najua kwamba kuna matatizo yanaweza kukuta mabaya. Umeona? Sasa ni bora tu kabisa ufanye juu chini, umfukuze ili mradi wewe ujinusuru na hili janga la kusomewa rubadili.
Kiukweli unachokiongea ndugu yangu upo sahihi sana. Ila mimi nitafanya kitu kimoja. Nitaongea naye ili arudi nyumbani kwao, kwa sababu kweli hili linaweza likawa tatizo kubwa sana.
Na tena ikiwezekana umfukuze mapema. Yaani kama ikiwezekana sasa ukamchukua mpeleke kwa mwenyekiti akalale kwa mwenyekiti, au polisi jamii wao wanajua hii taarifa, umfukuze. Kwa sababu yule mzee haoni shida kwenda Madina. Ni dakika zero tu amesafiri anaenda zake Madina, wanakaa kitako kukusomea wale ubadili. Sasa ni bora kabisa ulifanyia hima ili swala umtimue yule, mtimue. Mbona wanawake wapo wengi ndugu yangu? Umeona ndugu yangu, wanawake wapo kibao, eh? Mjini hapa watu wapo, eh? Machimbo yapo Kimboka kuna wanawake, Mwananyamala, eh? Riverside kuna wanawake kibao. Mimi nakuelekeza machimbo. Ukiona kwamba bwana sasa kweli namtimua, ukiwa kweli uko serious, mimi nakupeleka. Kuna machimbo wanawake wapo wazuri, unachagua tu unayetaka wewe, safi.
Basi poa.
Mdogo wangu Fatuma,
Niambie dadangu.
nimekuja hapa, Warda ameondoka nyumbani, na huko nyumbani mimi nimefukuzwa na shemeji yako, hataki hata kuniona kabisa.
Wewe unahisi atakuwa ameenda wapi?
Hata mimi sielewi, kwa sababu kaondoka nyumbani hajaaga, kabeba begi lake. Kwa hiyo yani mimi sielewi kabisa alikoenda, na baba yake alivyorudi moto uliowaka hapo hivi hapa nimefukuzwa kama mbwa, nimeambiwa niondoke nikamtafute Warda alipo nirudi naye, na bila kurudi na Warda nising'ae pale nyumbani. Hanitaki hata kuniona hata kidogo.
Mimi nahisi atakuwa ameenda kwa huyo mwanaume wake. Ataenda wapi tofauti na kwa huyo mwanaume wake?
Huyu mtoto ananitafutia majanga mimi jamani, nitakufa wakati sio wangu. Haya, mimi nitajaribu kutafuta, niende nikamtafute huko kwa huyo bwana wake alikoenda, nikimkuta nitaongea naye. Nawe mdogo wangu, basi nisaidie saidie, basi zunguka huku na huku, utakapomuona mwambie tunamtafuta nyumbani arudi.
Usijali dadangu, tuko pamoja. Lakini mbona unapitia wakati mgumu kiasi hiki? Yaani yule mtoto mdogo ndo anakufanya unakuwa hivyo jamani, unapitia magumu.
Haya, mimi ngoja niende.
Ndio maisha uliojichagulia hayo mwanangu. Eh? Hayo si mavazi ya kiume hayo kweli? Sisi tumekulea vizuri, tumekufundisha vizuri, tumekulea kimaadili, kidini. Na mavazi hatukukufundisha uvae hivyo. Imekuwaje ukabadilika ukavaa hivyo?
Mama, karibu, lakini mimi nilikuwa nimetoka mara moja.
Na raha gani mimi ya kuingia huko ndani kwako? Sija kuozesha, sijala mahali yoyote. Halafu unaniambia eti karibu ndani. Naingia kabisa mtu mzima mimi. Eh? Waida, hayo maisha sio maisha yako mwanangu hayo. Badilika. Hebu tusikilize wazazi wako tunachoongea basi. Baba yako anakuhitaji nyumbani. Hivyo nimekuja kukufuata tuondoke nyumbani.
Mama, nisikudanganye, mimi siwezi kwenda nyumbani. Tena kamwambia kabisa wewe baba, siwezi kurudi nyumbani. Sitaki. Mimi hapa ndo nishafika, hapa ni kwangu.
Waida, baba yako kaniambia nisiondoke bila wewe. Hivyo natakiwa nikirudi hapa mguu kwa mguu nyumbani mimi na wewe. Kwa hiyo fanya mama, paranganya begi lako tuondoke.
Mama, nishasema siwezi kuondoka. Yaani wewe baba kama anataka nirudi nyumbani, akubali kuniozesha mimi. La sivyo, siwezi kurudi kabisa nyumbani.
Waida, hivi kila siku tunaimba swala la kwako. Kwa nini utusikilize wazazi wako? Una mzazi wao kumsikiliza zaidi yetu sisi? Unapojichukulia maamuzi ya kwako mwenyewe, yaani umekomaa kabisa, hutaki kuondoka hapa tuje tukuozeshe. Sheria ya dini inasema lazima uolewe na mwanaume wa dini moja. Wewe unataka kuozeshwa na mwanaume ambao wa dini tofauti. Waida, unaona uko sahihi?
Mama, mimi nishasema kwamba siwezi kurudi nyumbani. Kamwambie mume wako sitaki kurudi nyumbani, sitaki.
Samahani Sheikh Ng'ande. Mimi nimekuelewa kila kitu ambacho umekiongea. Lakini mimi na binti yako hatuna tena mahusiano. Ni muda mrefu sasa hivi tumeachana. Na kwa sababu mimi nilikataa kubadilisha dini kuwafuata nyinyi, basi nimemwambia binti yenu tuachane tu. Ila jambo la kusema kwamba binti yako yupo nyumbani kwangu, hilo jambo halina uhakika wala halina uhalisia wowote ule. Sio kweli. Nyumbani kwangu naishi peke yangu, siishi na mtu yeyote yule. Naomba unielewe hivyo shehe wangu.
Naomba unisikilize. Yaani hapa mimi nimetumia uungwana. Yaani mpaka kukuuliza hivi kiustaarabu nimetumia uungwana. Lakini mimi kila kitu nakijua kwamba mwanangu yupo kwako. Unajua wewe unajikosesha ule ubinadamu. Mimi nilishatoa kabisa rai yangu, nilifurahi kwamba kama unahitaji kumuoa binti yangu basi badilisha dini ili umuoe. Lakini hiyo nayo umeikataa. Usitaki niingie kwenye njama zingine kabisa mbaya. Usinipeleke kwenye ushirikina. Wallahi nakwambia. Mimi naheshimika kama ustazi. Lakini usinipeleke kwenye nia mbaya, kwa sababu wewe ni mtoto ambaye hutaki kunisikiliza mimi. Naona masikio yako haya umeatia pamba. Ila sasa nakwambia utakuja kuniona mbaya. Nakwambia kabisa utakuja kuniona mbaya. Siku yoyote nitapogundua mwanangu yupo pale kwako, mimi utanishangaa. Nakwambia utanishangaa, sababu wewe sio muungwana. Vijana waungwana wote wanajulikana, ila wewe unaniona mimi mpumbavu. Sawa, mimi si mpumbavu. Sawa kijana, na kuacha kama ulivyo. Bye bye.